Huyu ni ndugu yangu wa damu kabisa. Ukitaka kujua ni ndugu yangu wa damu, wewe ni mseme Bela Kamwene.
Kamwene.
Unogage Bela. Leo tuinywe supu ya ngamia. Ambayo sijaifugwa sehemu yoyote zaidi ya ku Misri.
Panzombe, Pailingi,
Pakalenda.
Ngamia ikalielewi.
Supu ya ngamia kwanza haipatikani mkoa wowote Zaidi ya Misri.
zaidi ya Misri.
Hebu nitafutie mkoa gani wa Tanzania ambao kuna kufuga ngamia? Nitajua mwenyewe wapi? Ngamia wanapatikana kwenye mabara yale ya Asia.
Kwa hiyo yule Ahmed Ally alimtoa.
Ahmed Wewe yule alikuwa ngamia, yule alikuwa kondoo.
Simba Day.
Yule alikuwa kondoo yule. Wewe wana ngamia moja anauza shilingi milioni 12. Ngamia moja anauza milioni 12. Wewe ngamia moja anauza ndege.
La kuchinja ngamia sio jambo dogo. Tunamaanisha nini? Ngamia ndio tunapigana wakasema wakaleta kuna mtu mmoja walimtamkia yule mtu mmoja alisema tunauogopa basi
Hawezi kuchukua kombe bila kumkaba Mpanzu kaka. Hawezi kuchukua kombe bila kumkaba Mpanzu.
Waulize juzi kuwepo pale mbona kwa anazuiwa tu na tu ndani. Mtoto wa Mudi kwangu mimi namfananisha na Dodoma Jiji tena yule ni ng'ombe wa uani. Ukitoka anatikisa maembe kama yote chini. Mtoto wa Mudi bado sana kwa tuuzisha hivi level zetu.
Mimi Unasikia? Yule Mpanzu nilimwona kwenye matukio haya
mawili
wakati anarudishwa Yes, nikaona anavuta carpet. Anavuta nini? Carpet. Halafu na tukio kingine nikaona anachukua Wapi kuna tukio gani?
Penalty.
Mimi nilipoona Mpanzu wakati anamshangaa
Anachukua wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga. Kama ni jeshi la kinyamuzi imepoteza tena.
Azam TV ya Ethiopia. No signal.
No signal.
Wanasema yule mfungaji bora yule ndio.
Unasikia? Klabu cha Bongo analewa kwa staili yake. Penalti ngapi? Kuu. Mwenye penalti nyingi kama
Hakuna.
Nani?
Hakuna.
Niambie hapa. Anayezidi kupiga penalti nyingi kama huo.
Hakuna.
Anayezidi kumpiga penalti nyingi kwa huo.
Hakuna.
Kwa hiyo Ahoua leo hii ligi imedhalilishwa.
Nani kaidhalilisha?
Ahoua. Ahoua. Ligi eti mfungaji bora kwa kupiga penalti. Sasa msimu uliopita alikuwa top striker kwa sababu ya kupiga penalti za gari ya kawaida. Na yeye anapiga kiatu na yote anachukua kiatu kwa sababu ya penalti. Mpiga penalti bora.
Simba wapo hapa leo. Sasa shughuli mtoto wa muda imruhusu. Walikuwepo na visanga vyao hapa, sema wameona aibu. Hivyo kwanza wanapata ujasiri gani? Watu wanatangaza kombe, watu wamekudukunyua juzi magoli mawili, wamekupa bodaboda, bado wanataka uje kumshuhudia wanaume. Wewe utaonekana kwamba wewe ni mlafi. Na ndio maana kuna muda fulani niliona na visanga vyao, lakini baada hapo wameona aibu, wenyewe wamesema. Kwanza kumlinganisha Pacome na hawa, kwanza mpira Tanzania unakuwa mnaushusha heshima, umlinganishe Pacome na nani na hawa, ana penalty kama zote.
Sio mimi sasa kwenye bodi ya ligi ndo anawekaga hivyo.
Bodi ya ligi na wenyewe wakaangalia vizuri. Sasa hivi Pacome anapanda panda za utotoni, anapanda panda za ukubwani. Sio hawa anapanda panda za utotoni tu, wana pande zetu wa kambi. Wana juzi Pacome katoka na goli na sisi tu. Mtoto wa Mudi, nani hawa? Juzi hawa katoka na sisi ngapi kutoka kwanza? Hata sisi moja, hata kumsogelea hawa hajapata nafasi hiyo kaka. Tulinganisha sisi na watu hawajapata. Basi Yanga zungumza Yanga ni dude likubwa kweli kweli. Sasa wewe piga mahesabu. Hebu angalia heshima. Ngamia ukaangalia. Kwanza cha kwanza lipo kwa heshima. Huwezi kumchinja mpaka kumjua. Kwanza kabla hujakwenda kumchinja, lazima kwanza uende ukaoge, uwe msafi. Ukishakuwa msafi, unaoga unavaa msuli kwanza. Ukishavaa msuli, unasema dua mpaka lale chali ndio unamchinja. Asipolala mchinji. Sasa huyu kalala kwa sababu unasomea dua. Akiangalia kuna kombe la gode ni nini? Mwenye kalala chini. Angeenda kwa watoto wa Mudi. Kwa sababu hawana kombe. Yana singelala chali. Wewe jitu linatoa linatia aibu. Kwenye ndoto nimekamata nafasi ya pili. Kwenye kombe la shirikisho nafasi ya pili. Kwenye ligi kuu nafasi ya pili. Hiyo mashindano
Uchebe anasema Jumapili anataka baba na mwana mnaweza mkaachana familia uko mmoja.
Anayezungumza na chunguzo cha kwanza. Sababu inayofanya mimi na Singida tuwe baba na mwana ni ipi? Kama yeye alikuwa anaona Singida ni mtoto wetu, lakini hakuja tuone yeye. Yeye alijitoa kwa nini?
Alijitoa, alizidiwa mbinu Uchebe.
Ngoja, Yanga.